Annour Africa TV, sisi ni mwangaza. Jamii imetakiwa kufahamu umuhimu wa kuchangia damu kwani mahitaji yake ni ya kila siku. Akizungumza katika siku ya wachangiaji damu duniani iliyofanyika katika eneo la Mwanakwerekwe sokoni wilaya ya Magharibi B, mgeni rasmi katika hafla hiyo, Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amesema bado baadhi ya wananchi hawana uelewa wa kutosha juu ya umuhimu wa kuchangia damu.
Na naomba wengine wenye taasisi kama hizi ziko halmashauri zetu za vyama vya siasa. Haya sio mambo ya siasa, mambo ya binadamu. Unapofika hospitali, daktari hakuulizi unatoka chama gani, unatoka dini gani. Yeye kazi yake ni kukutibu. Kwa hiyo naomba kabisa tuendelee kwa taasisi zetu mbalimbali ziendelee kuchangia. Nyumba zetu za dini zijitahidi sana kuwaelezea katika hotuba za Ijumaa umuhimu wa kuchangia damu, ni ibada.
Sambamba na hayo, amekitaka kitengo cha uchangiaji damu Zanzibar kuchukua juhudi ya kujua mahitaji ya damu kwa kila kaya pamoja na kuzidisha uchunguzi kwa damu wanazozikusanya. Naye kaimu meneja mipango wa Damu Salama Zanzibar Omar Juma Kidawa amesema kuwa walianza kukusanya damu chupa 4074 kwa mwaka 2017 hadi kufikia mwaka jana wamekusanya chupa 11,020 na kwa sasa mikakati yao ni kuongeza zaidi vituo vya kuchangiaji damu kwa upande wa Unguja na Pemba.
Takwimu za miaka ya nyuma mpaka hivi sasa ni kwamba kuna ongezeko kubwa sana, kama nilivyotangulia kusema katika, ni kwamba tulianzia na chupa kukushana chupa 4074 kwa mwaka 2007 hadi na 8, lakini hadi kufikia mwaka jana tulikuwa tayari tumeshakushana kwa mwaka chupa 11,020. Kwa hivyo kuna ongezeko kubwa sana la ukushanaji na kuna ongezeko kubwa la uhitaji wa damu katika mahospitali.
Na kwa upande wa baadhi ya wachangiaji damu walitoa wito wao kwa kusema,
Mimi naambia kwa wanawake wenzangu, itikadi zile za kusema kwa mwanamke achangii damu sio kweli, kwa sababu mwanamke anatakiwa kutoa damu kama hana tatizo lolote, ila asiwe mnyonyeshaji au mjamzito au akiwa kwenye hedhi hataki kutoa damu. Lakini kama mzima, kama ni afya yake ni bora, basi nawashajiisha wanawake wenzangu waje kutoa damu.
Ushauri wangu ni kwamba naiomba jamii iweze pia kujitokeza kuchangia damu, kwa sababu jamii ile ile itahitaji damu, na pia na serikali iweze kuhamasisha jambo hili la kuchangia damu.
Hafla hiyo iliambatana na utoaji zawadi kwa wachangiaji damu bora ikiwemo skuli ya sekondari Tumekuja, skuli ya Faraja, skuli ya ufundi JKU Mtoni, jumuiya ya JAI, Jeshi la Kujenga Uchumi Tanzania pamoja na wananchi mbalimbali kutoka Unguja na Pemba. Nikiripoti Al-Akh Haji bin Abdullah, Annour Africa TV, sisi ni Mwangaza.
An-Nur, An-Nur, karibuni An-Nur, An-Nur, An-Nur.